Mambo ni aje mwana Afrika Mashariki mwenzangu? Social networks zote kwa siku ya leo zimetekwa na King Kiba Alikiba baada ya kufunga ndoa yake mjini Mombasa na mwanadada Amina Rikesh kutoka maeneo ya Kongowea hapo Mombasa. Na hizi hapa ndio sifa tano za mwanadada huyu Amina Rikesh kutoka kule Mombasa. Kitu kimoja wengi hawajui kumhusu Amina Rikesh mke wa Alikiba ni kwamba ametoka katika jamii ya Kimanga kutoka huko nchi za Omani. Zifuatazo ndio sifa tano anazohusishwa nazo msichana huyu kutoka katika jamii hiyo ya Kimanga kutoka huko Omani. Namba moja, sifa namba moja kubwa kabisa ni wacha Mungu sana. Na hii ndio sifa ambayo katika Uislamu inayosisitizwa sana kuwa mwanamke anayetaka kuolewa lazima awe na sifa hii ya uchamungu. Ni sifa moja bora kabisa kwa mke kuwa nayo. Hiyo ni sifa namba moja ya uchamungu. Sifa namba mbili ya Amina Rikesh ni kuwa inafahamika wazi kuwa wanawake wa kipwani wanafahamu swala zima la mapishi vizuri kabisa. Hivyo sifa namba mbili ya Amina Rikesh ni kuwa ni mpishi mzuri, ni mpishi hodari sana anapokuwa katika eneo la jiko, hafanyi masiara. Sifa nambari tatu katika masuala ya 6 kwa 6, hapo ndio nyumbani. Nambari 1, namba 4. Namba 4 inaoana na sifa nambari moja. Sifa nambari moja ilikuwa ni wacha Mungu, kwamba Amina Rikesh ni mcha Mungu, na sifa namba 4 ni mtiifu, kwa maana kwamba watoto hawa wa Kimanga kutoka maeneo ya pwani ni watiifu. Hivyo kama ni mke mtiifu, basi ndoa hii itakuwa ni nzuri na yenye kudumu zaidi. Sifa nambari 5 na ya mwisho, wanajua sana kuwatunza mabwana zao. Hivyo Alikiba amepata mke. Nini alichokisema Alikiba baada kufungishwa ndoa yake leo asubuhi huko jijini Mombasa? Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kufungishwa ndoa aliandika kwa siku ya leo, kitu cha kwanza ambacho aliweza kuandika alisema alhamdulillah, kwa maana kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia katika caption zingine ambazo alikuwa akiandika anasema siku ya leo ndio siku mama yangu na baba yangu walifunga ndoa, alhamdulillah. Ina maana amekopi na kupesti tarehe ile ile tarehe 19 mwezi wa 4, kisha naye ndio akafunga tarehe hiyo hiyo ambayo ni sawa sawa na siku ya harusi ya baba yake na mama yake. Na mwisho kabisa akamaliza kwa kuwashukuru wote ambao wameshiriki katika zoezi zima kuanzia kufunga ndoa na hadi itakapoishia zoezi zima. Anasema kuwa shukrani kwa wote walioshiriki katika siku yangu muhimu na walionipongeza. Mwenyezi Mungu awajalie katika kila laheri mnalolitaka, amin. Huyo ni King Kiba Alikiba akiwashukuru wale wote ambao wameweza kushiriki katika zoezi zima na kuhakikisha ndoa yake inaweza kusimama. Basi pongezi ni nyingi sana na mishangao ni mingi sana kutoka Afrika Mashariki, Tanzania na sehemu mbalimbali, kwa wale watu ambao wanapenda kufuatilia mambo ya entertainment. Hadi wakati mwingine tena nitakapokuletea mambo kadha wa kadha juu mambo ya michezo, siasa na burudani. Usisahau kusubscribe sasa. Hakikisha umebonyeza hicho kitufe chekundu hapo kilichoandikwa subscribe, na hakikisha unabonyeza kengele ili uweze kupata notification ili kila wakati ninapodondosha video mpya uweze kuipata. Asante.